Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imeonya kuwa viongozi wa nchi za G7 watakabiliwa na hatua za kulipiza kisasi zenye uchungu kufuatia uamuzi wao wa kuikopesha UKRAINE pesa kwa kutumia faida kutoka kwenye uwekezaji wa mali za Urusi zilizoshikiliwa. Makubaliano ya kutoa dola bilioni 50 kwa UKRAINE kutoka kwenye mali za Urusi hayatawaletea magharibi jambo lolote zuri. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Moscow Alhamisi hii. Zakharova alitaja makubaliano hayo kuwa ni mpango haramu ambao unatishia kabisa kusababisha kutokuwa na usawa kwenye mfumo wa kifedha na kuunda mizozo mikubwa. Kuna mali na pesa za kutosha za Ulaya nchini Urusi, na hatua za kulipiza kisasi zisizoweza kuepukika zitakuwa na uchungu mkubwa kwa Brussels, alisema. Mkopo huo utatolewa kutoka kwenye fedha zilizoshikiliwa na viongozi wa magharibi kufuatia uvamizi wa Urusi nchini UKRAINE mwaka 2022. Wakati ni dola bilioni 3 tu za fedha zilizoshikiliwa ziko katika benki za Marekani, sehemu kubwa zaidi inayojumuisha mamia ya mabilioni ya dola ipo katika benki za Ulaya. Mkopo huo unatarajiwa kutolewa kabla ya mwisho wa mwaka 2024, ambao utahakikisha pesa hizo zinafika UKRAINE kabla ya uwezekano wa mabadiliko ya marais nchini Marekani. Rais Joe Biden anakabiliana na rais wa zamani Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba, na Trump amekataa kujitolea kutoa ufadhili wa ziada kwa UKRAINE.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.